Okay, labda ni mapema sana kumpakulia nyama na kumsifia huyu bwana, ila waliosema walisema vyema sana ya kwamba nyota njema huonekana asubuhi, na kwa Manchester ni asubuhi na mapema sana. Washabiki wa Manchester wamepitia mengi sana, hii furaha wanayoipata kwa sasa wanaistahili. Ebana, kuimba, kupokezana, kutesa kwa zamu. Tukiacha maneno mengi, inabidi tufahamu ni kwa namna gani bwana Erik ten Hag ameibadilisha klabu ya Manchester United, kuanzia aina ya uchezaji, aina za wachezaji, misingi, mbinu na mambo mengine ambayo hatuyaonagi mbele ya kamera. Kwa wasiokumbuka, huyu bwana aliwahi kukinoa kikosi cha Ajax, Ajax ile ya gusa ondoka, Ajax ile ya vijana wengi sana wakina Andre Onana, Matthijs de Ligt, Frenkie de Jong, Donny van de Beek na wengine wengi sana. Kabla ya hapo pia aliwahi kuwa msaidizi wa bwana mkubwa kipara Pep Guardiola pale Bayern Munich, the Bavarians ama nyota ya kusini mwaka 2013 akikinoa kikosi cha pili ama the reserve team. FC Twente, PSV Eindhoven, Go Ahead Eagles pamoja na FC Utrecht zikiwa ni baadhi ya timu nyingine ambazo mtaalamu pia aliwahi kuhudumu. Sawa, leo inabidi tuitambue kazi kubwa sana anayowafanyia the Mancunians, wana Manchester United wa pale Old Trafford, the Theatre of Dreams. Ebana, baada ya kufanya vyema sana kwenye zile mechi za kujiandaa na msimu ama pre-season, Erik ten Hag alikaribishwa kiumeni na vichapo kutoka kwa Brighton pale pale OT, akawafuata Brentford pale Gtech Community Stadium akachukua bao 4 ikiwa ni karibu ya kibabe sana. Mtaalamu akaingia kwenye begi lake la nondo na mifumo na kuanza kurudisha maumivu kwa wapinzani Liverpool, Tottenham, City pamoja na Arsenal ambaye mpaka sasa amepoteza mchezo mmoja tu wa Premier League, wote wakipoteza mechi dhidi ya United pale Old Trafford. OT kwa sasa ni kama pamekuwa the fortress tena. Manchester United ikiwa ndio timu pekee kutoka Uingereza iliyobaki kwenye michuano yote minne Ulaya, inatosha kusema ya kwamba kuna bomu huyu bwana analitega na likilipuka damage itakuwa kubwa sana. La kwanza na kubwa alilolifanya huyu bwana ni kuleta watu sahihi watakaoendana na mifumo yake pale Carrington. Kila mchezaji aliyesainiwa alikuja moja kwa moja kwenye kikosi bila kigugumizi. Ebana, anakuja bwana Lisandro Martinez, Licha the Butcher kuzima kwenye kitasa, Tyrell Malacia, technician bwana Christian Eriksen kwenye midfield, Carlos Henrique Casemiro ofisa ulinzi pamoja na Unyoya bwana Anton kwenye bawa la kulia. Hebu tuanzie katikati kwa bwana Casemiro. Casemiro ambaye amekuja kujiunga na bwana Christian Eriksen kwenye midfield kutengeneza double pivot kwenye mfumo wa 4-3-2-1 ama 4-3-2-1. Casemiro amekuja kuongeza mambo mengi sana, lakini la msingi ni ule uwezo wa kupora mipira, kupunguza kasi ya mashambulizi ya wapinzani, kuilinda midfield, kuzima mashambulizi ya kushtukiza ama counter attacks na kuilinda safu ya ulinzi kumeongeza nguvu sana pale United. Casemiro pia hupunguza spidi pindi anapowakabili wapinzani, jambo ambalo linafanya pia mashambulizi yao kupungua kasi na kufanya wachezaji wenzake kurudi kwenye nafasi zao kwa wakati sahihi. Casemiro pia amewafungua mafullbacks kama bwana Tyrell Malacia pamoja na Luke Shaw ambao wata overlap kwenda kushambulia. Kwa kuwa huyu bwana yeye hufukia yale mashimo wanayoyaacha na husaidiwa na bwana Diogo Dalot ama Aaron Wan-Bissaka wanaokuja kati kama inverted fullbacks. Kutokana na kuwepo kwa ulinzi mzuri sana kutoka kwa bwana Casemiro, wataalamu Bruno Fernandes ama Bruno Fernandes pamoja na Christian Eriksen wamekuwa huru sana kufika kwenye nusu ya wapinzani kwa kuwa wanafahamu ya kuwa nyumbani milango imefungwa vyema sana. Ebana, baada ya kumkosa bwana Frenkie de Jong, technician Christian Eriksen amekuja kuongeza utulivu sana kwenye midfield. Mara nyingi bwana Christian Eriksen hupishana na bwana Bruno Fernandes kwenye eneo la kiungo wa kati, mmoja akipanda mmoja anashuka, na mpaka sasa Eriksen ana assist 6 akishika nafasi ya tatu. Hii ndiyo tunaita immediate impact, yani hakuna cha sijui ngoja azoe mji, azoe chakula, watu wanaingia wanafanya kazi. Bwana Lisandro Martinez amekuja kuongeza hali ya upambanaji kwenye safu ya ulinzi. Huyu bwana hakuitwa The Butcher kwa bahati mbaya, mtaani tunasema anachapa. Lisandro Martinez anachapa kweli. Nidhamu ya bwana Malacia na ujanja ujanja wa bwana Anton Mateus dos Santos kwenye winga umeonyesha ya kuwa nini Erik ten Hag anataka kufanya pale United. Lakini tukiachana na sajili sahihi sana, kuna mambo mengine muhimu sana nje ya uwanja ambayo bwana Erik ten Hag na jopo lake lote la walimu na wataalamu wamekuwa wakiyafanya kuimarisha United. La kwanza ni suala la nidhamu.
Picha lilianza mapema tu kwenye mechi za pre-season ambapo bwana Alejandro Garnacho alichelewa kwenye vikao viwili, jambo lililopelekea kutopewa nafasi. Baadaye ikaja ishu ya legend, mtaalamu mwenye jina lake bwana Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, na kutokukubaliana na kuachwa mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, jambo ambalo Erik ten Hag alilimanage vyema sana. Erik ten Hag anacheza proactive football, aina ya mpira ambao inabidi ukimbie sana uwanjani. Umri wa Ronaldo kama ulikuwa kikwazo hivi, basi haikuwa budi, ikabidi mtaalamu awapishe vijana japokuwa kwa shingo upande, lakini wenyewe wanakwambia kazi na umri. Rashford naye alipochelewa kwenye pre-match meeting akaanzia benchi. Ebana, kudili na hawa vijana inabidi uwe na roho mbaya sana, la sivyo watakupelekesha. Sawa. Jambo jingine kubwa na la msingi ni kuongezeka kwa kujiamini kwa wachezaji kama wakina Aaron Wan-Bissaka, Diogo Dalot, Rafael Varane pamoja na Marcus Rashford pindi wanapokuwa na mpira mguuni. Hivi kwani mnataka niongelee mabala anayoyafanya Rashford? Huyu bwana ni kama amezaliwa upya hivi. Wakati tunasifu fomu ya Rashford, inabidi pia tutambue mchango wa kocha wa washambuliaji bwana Benni McCarthy. Ni kama wamemfungua hivi na kumwambia kuwa anaweza, kwa maana huyu bwana confidence yake imeongezeka maradufu na anafunga tu. Mpaka hivi sasa Rashford amefunga mabao 8 kwenye ligi kuu ya Uingereza na akiwa na jumla ya mabao 16 kwenye michuano yote. Leadership and responsibility, uongozi na majukumu, ambayo kama ilikuwa inapotea hivi kutoka kwa bwana Maguire. Nguzo hizi ni kama zinarejea hivi kutoka kwa kapteni mpya bwana Bruno Fernandes, ambaye kama haonekani hivi kwenye namba namba, lakini niamini mimi huyu bwana anapiga kazi kubwa sana. Maybe mazuri yanaonekana kwa kuwa Chelsea pamoja na Liverpool wamekuwa na msimu mbaya sana, lakini ukweli ni kwamba kuimba kupokezana haiwezekani wakateseka wote ama wote wawe na wakati mzuri. Jambo la msingi na msingi sana ni kuwa mashabiki wa Manchester United wanatakiwa kushusha matarajio na kumpa muda mtaalamu atengeneze timu. Baada ya muda mrefu na milima na mabonde ya makocha mbalimbali walioishindwa kazi, ni kama bwana Erik ten Hag amekuja kurudisha uhai pale OT. Ebana, David Moyes aliyefeli, Louis van Gaal akajitahidi akaenda, Jose Mourinho akasema inshallah akaenda, bwana Ralf Rangnick pia akawalipua akaenda zake. Kwenye siti ya dereva kwa sasa yupo bwana Erik ten Hag. Je, ni mtu sahihi kwa kazi hii? Je, ni mrithi sahihi wa kocha Sir Alex Ferguson ama mzigo ni mkubwa sana? Ebana, tusubiri tuone. Langu jina ni Kubibeka Bernard, hii hapa ni SnS.